Kuna upepo eti unanukia marashi ya karafuu. Nipae angani nikatishe mbali, juu kwa juu nione, alafu nitue Pemba, marashi nipoke Pemba, oh Pemba, sitabaki naenda Pemba ndege.
Tena YouTube, asanteni kwa kuendelea kusubscribe, asanteni kwa kuendelea kuwa na mimi, asanteni sana. Nataka tuongelee kidogo juu ya kitabu ambacho niliandika, ni kitabu cha fursa ambacho kitabu kinaitwa Fursa 50 kwa mtaji mdogo. Hiki kitabu nilikiandika nikiwa Tanzania, nilikiandika kwa mazumuni kabisa kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanataka kuanzisha biashara lakini hawana mtaji mkubwa au hawana hela kabisa. Hiki kitabu kimelenga mazingira ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ndani ya kile kitabu nimeelezea fursa 50 ambazo mtu anaweza akafanya akiwa ana mtaji mdogo sana, na kwamba kuna namna ambayo unaweza ukapata fursa, kwa mfano kwa kuangalia matatizo ya sehemu, kwa kuangalia kipaji chako, kwa kuangalia unapenda nini, kwa kuangalia trend au fashion ya kipindi hicho nini kinaendelea, au kwa kuangalia tumia elimu yako uliyosomea shuleni unaweza ukapata fursa. Na katika kile kitabu nimeelezea kwa undani zaidi kwamba fursa unatakiwa sio tu uweze kufanya kitu kwa kidogo ukafikia stage moja basi ukalizika. Katika kile kitabu nimejaribu kukuelewesha kwamba unatakiwa kuifanya ile fursa yako au ile biashara yako katika ufanisi zaidi na ulenge katika kuipanua kutoka one stage kwenda stage nyingine. Na watu ambao walishanunua kile kitabu na wakafanyia kazi yale maelekezo. Hapa napoongea na watu ambao wana shule za daycare ambazo ni kubwa sana, yani ni kubwa hapo mjini, siwezi kuzitaja lakini ni kubwa. Kuna watu wana dry cleaners, sehemu za kuoshea nguo ambazo walianza kama tu ni kadude kadogo, kwa sababu watu wako busy, hawana muda. Unajua watu wanaenda makazini, muda wa kufua, wengine hawana mausigea. Watu wakachukua ile kama fursa, na nikawaelekeza kwamba unaweza ukaanza kwa mkono, lakini baadaye wakanunua mashine, baadaye akaongeza mashine nyingine. Kuna mashine za manyo, sio lazima uwe na hizi automatic. Kuna mashine za manyo, unaweka maji ya nani ya ndoo, inafua, inamwaga, unaweka tena, inafua, inamwaga, nguo inatoka safi, anaianika, anainyosha, zinapelekwa kwa wateja. Napoongea hapa kuna watu wameajiri watu kabisa kufanya biashara. Kuna walioanzisha kuosha magari ambao wamefanikiwa sana. Kuna walioanzisha kutengeneza bustani kwenye nyumba za watu mpya ambao wanaenda kwenye kila nyumba ambayo imeshajengwa, anaenda anamtengenezea bustani. Na kuna biashara nyingi nyingi sana. Nimeelezea biashara zaidi ya 50 ambazo unaweza ukazifanya ukiwa huna mtaji kabisa au ukatumia hela kidogo sana. Kitabu kile ndio kililenga hivyo, kililenga watu ambao hawana mtaji. Hiki kitabu kiko Dar es Salaam. Walionunua wa mwanzo wamefanikiwa sana. Hiki kitabu kinauzwa 10,000 tu. Nitaweka namba ya simu hapo, wasiliana na mimi, utapata kitabu mikoani utatumiwa. Faida utakayopata, kwanza utajua fursa ziko zaidi ya 50. Pia kwa kutumia hii kitu, ukinunua hiki kitabu kuna ofa mbili zinafuatana na hicho kitabu. Ofa ya kwanza, utafanikiwa kupata coaching session. Utachagua biashara moja ambayo unataka sana kuifanya kutoka kwenye kile kitabu, utarudi kwangu, utanitumia picha yako ukiwa na kile kitabu ili nijue kweli umekinunua. Baada hapo tutafanya coaching jinsi gani unaweza ukaanza hii biashara kutoka stage ya kwanza hadi stage ya mwisho. Kama unataka kuanzisha daycare, nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukafanya kutoka one step to another. Kama nilivyosema, huhitaji hela nyingi hata daycare. Watu wanaogopa, wanafikiria mtu akiwa na daycare, akiwa na zile shule za watoto anahitaji milioni. Sio kweli, huhitaji hiyo hela kabisa kabisa. Hayo yote tutaongea mara utakaponunua kile kitabu. Biashara yoyote ni utaalamu, tumia teknolojia. Ukitumia teknolojia kwenye fursa yote kwenye biashara yako, basi utafanya kwa ufanisi, itakurahisishia kazi, na wakati huo huo una uwezo wa kuajiri watu na ikawa kampuni kubwa kabisa. Kwa ndani ya kile kitabu nimekuelezea jinsi gani unaweza ukatumia ukaanzisha biashara kwa kutumia mtaji mdogo, lakini pia ukaifanya biashara yako kiteknolojia zaidi ili uifanye kwa ufanisi, ikuwepo na kushindana na soko la watu ambao washaanza kufanya.
Biashara maeneo hayo, lakini pia nimekuelekeza jinsi gani unaweza ukajitangaza mara moja. Basi ukinunua hiki kitabu utapata kujua hizo fursa 50. Utachagua moja hapo, utakuja kwangu, utaniuliza fursa moja tu ambayo ungependa sana kuifanya, tutadiscuss, tutaelezana, utaenda kuanza. Na mara ukifanikiwa kuanza utapata tena ofa ya tatu itakuwa ni kukutangazia bure kabisa kwenye hii channel yangu. Na lengo la hivi kukutangazia manake ni kwamba ili uweze kufahamika na kuweza kutanua biashara yako. Biashara ni matangazo, bila matangazo huwezi kufanikiwa. Na ndio maana makampuni makubwa makubwa duniani yanatumia hela nyingi, mabilioni ya hela ili kuwafikia wateja. Kwa hiyo usichukulie poa hiki YouTube ukafikiria ni kadude kadogo, lakini ukweli ni kwamba ninafikia watu wengi sana madamu wanaongea Kiswahili. Channel hii inatazamwa na Wakongo, inatazamwa na Uganda, wa Burundi, Kenya, wa Tanzania na watu wote wanaojua Kiswahili. Napata message kila siku kutoka nje ya nchi, kutoka nchi mbalimbali wananiandikia na wote wanakuwa wanaona hii channel. Kwa hiyo usiichukulie poa, nikikutangazia hapa una uhakika kabisa wa kufanikiwa. Kwa mfano ukaja na shule yako hapa, tutatengeneza tangazo vizuri, nitakuelekeza nini cha kufanya, vitu gani vya kufanya, picha gani za kuweka, uandae vipi. Tutaandaa pamoja hilo tangazo na nitakuwekea hapa. Kwa hiyo wale wote ambao watanunua kile kitabu watapata ofa ya coaching na ofa ya kuwatangazia bure kwa shilingi 10,000 tu. Naomba mkanunue kile kitabu. Baada ya hapo itakuwa ni mwendo wa kuhesabu dola. Kama nilivyosema, watu wameshafanikiwa kwenye kile kitabu. Walionunua kitabu, unapoongelea saizi, kuna watu wanafanya catering, kuna watu wana shule kubwa, kuna watu wanafanya dry cleaning business, kuna watu wanatengeneza bustani kwenye nyumba kubwa kubwa, watu wakijenga nyumba zao, kuna watu wanaenda, lakini hizo zote itokana na zile fursa ambazo wamezisoma mle. Basi nunua kile kitabu, nitaweka namba chini hapo. Nunua kile kitabu, ukishanunua piga picha na kitabu chako, niletee picha hiyo, sitaiweka kokote isipokuwa itakuja kwangu ili nijue umekinunua. Tutadiscuss hiyo fursa ambayo umeichagua, utaenda kuianza hiyo fursa. Ukishaanzisha hiyo biashara yako, uje urudi hapa, tutakutangaza bure kabisa, hutalipia. Basi karibu sana, kanunua kile kitabu 10,000 tu. Kwa kupitia 10,000 utapata hizo ofa zote. Na hii ofa ni ya muda mchache kabisa, haitaendelea sana. Nataka tu watu wachache wa mwanzo. Fanya hivyo haraka sana, ujipatie hizo ofa ili uweze kujikwamua. Utafanikiwa sana. Asanteni. Mungu awabariki sana. Ninawatakia wakati mzuri. Basi kwa heri.